Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online ndani ya meza ya Stories za Town. Jina langu naitwa Given Mashishanga, lakini nashukuru sana Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Vodacom pekee anakuambia pesa ni M-Pesa. Unaweza kununua bidhaa yoyote bila makato yoyote. Katika Stories za Town ni mara baada ya mwanamama Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, kuzungumza kupitia moja ya chombo cha habari huko nchini Uingereza na kuonyesha dhahiri kumhusisha mwigizaji wa Bongo Movie Wema Sepetu kuwa chanzo cha kuvunjika kwa uhusiano wake yeye na mzazi mwenzake star wa Bongo Flava Nasib Abdul Diamond Platinum. Wema ameibuka na kumpa Zari kipande chake baada ya kusema jamani, sio kweli. Okay. Hiyo ni baada ya Zari kusema kwamba nimeamua kuvunja mahusiano kwa sababu nimeona heshima yangu inapotea kila siku, na sio kwamba hii ni kiki, hapana. Hili ni jambo ambalo lipo kabisa, na alisema Zari kupitia chombo hicho cha habari. Na wale wote ambao wanasema kwamba basi hii ni kiki kati ya Zari pamoja na mzazi mwenzake Diamond Platinum, amekataa na kusema jamani, sio kiki, hiyo ni kweli kabisa, ameamua ku break up na kwa sababu zake ambazo ni very strong. Na Wema baada ya kusikia hii issue hii hapo aliweza kuongea kupitia msemaji wake, huyu sio mwingine ni Neema Ndepanya. Aliweza kuongea na kusema kwamba kitu ambacho Wema kinamuumiza ni kwamba Zari bora angesema sababu zinazomfanya achane na mzazi mwenzake huyo, lakini sio kumsingizia yeye. Na labda kama sababu angesema kwamba ni Mobeto, angalau ingemwingia akilini, lakini sio kumsingizia yeye. Na akasema kwamba kama angetaka kumwacha basi mwenyewe sakata la kuzaa na Mobeto lilikuwa ndio wakati muafaka, au tu aseme kama wana mambo yao ya nyuma, lakini asimsingizie kabisa kusema kwamba eti yeye ndio chanzo cha kuachana yeye pamoja na mzazi mwenzake. Ukirudi nyuma kidogo, ukikumbushia hapo kidogo, utakumbuka kuna mambo fulani fulani yaliibuka ambayo pengine anaweza kawa ni chanzo cha Zari kuamua kuachana na mzazi mwenzake Diamond Platinum. Hapo ni baada ya kuhusishwa kuwa kimapenzi na Tunda kidogo tena, ikaibuka issue ya Wema na mambo mengine mengine hivyo ambayo pengine ndio alimfanya Zari mwenyewe kuchukua maamuzi magumu, kama yeye anavyosema kwamba ni kweli ni kwa sababu ya heshima ya watoto wake ambao ni kwa sasa wamekuwa wanatamani kuona basi mambo fulani ambayo yako very straight na kona kona hizi basi sio nzuri. Zari mwenyewe aliweza kuongea. Kama ukikumbuka kidogo, story inayomuonyesha Zari ni raia wa Uganda ambaye ni mfanyabiashara na mwanamuziki mwenye maskani yake nchini Afrika Kusini. Alikutana na Diamond kwenye ndege na kuanzisha uhusiano wa kimapenzi wakati Diamond akiwa tayari ameshamwagana na Wema Sepetu. Lakini Diamond anayetarajia kuachia albamu yake ya A Boy from Tandale hivi karibuni, waliishi kwenye uhusiano mzito kwa muda mrefu na kufanikiwa kupata watoto wawili ambaye ni Nillan pamoja na Tiffah. Hadi juzi kati Zari alipotangaza kumwacha baba watoto wake huyo. Kwa upande wake Wema, katika kipindi chote hicho ambacho Zari alikuwa busy na Diamond, na kukili kwamba yeye tayari tangu walivyoachana kipindi kile hawajawahi kurudiana kabisa, na tangu kipindi hicho basi amekuwa na mahusiano na watu tofauti tofauti, kitu ambacho kimemuumiza na kusema kwamba sio kweli kwamba yeye amerudiana na Diamond Platinum. Okay, mimi naitwa Given Mashishanga, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.